Naona kazi uliopewa hii. Watu wanakulogea, wanakuona wewe ndio kama mchawi, wengine hivi, mara wewe unamchukia hadi mzazi wako. Ni chuki tu binafsi za kufanyia. Mjukuu wangu kuwa makini, wataalamu. Endelee vizuri. Kwa hiyo nimekuja nimekuta umenyoa nywele, siku nyingine nikija nimekuta umenenepa. Safi.
Nataka kufahamu kitu kimoja, niseme naomba nifahamu. Umemzungumzia katika upande wa nyota,
Nimeshamkosha dawa hii.
hapo. Okay, sawa sawa.
Hapa nimemkosha dawa, kila kitu tayari, nyota yake itarudi na kiza alichowekwa hiki hapa nishakitoa, moto aliowekwa huu hapa ndio mnaushuhudia. Basi mambo yake yatakuwa vizuri. Hakuna shida tena.
Naomba nifahamu kitu kimoja. Katika naona nyekundu na nyeusi. Nawe pia umevaa nyekundu na nyeusi. Hizi zinakuwa zina matumizi tofauti.
Kama hivyo unakuta anayeroga anaweza akavaa nyeusi. Mimi mganga navaa weusi kwa ajili ya uganga. Ila hujavaa nyeusi ukamuita mganga mkoba mwenyewe kuja kwenda kuagua mambo kama yale, huwezi. Kwa hiyo hapa kuna subiani, huyu sikaloga mara mbili na mimi nimevaa mara mbili.
Hii haitotengeneza vita kwa upande wako, labda tayari umetoa kitu ambacho mtu kama
Sina vita na mtu. Kwanza hawezi akanifuata. Maana waganga si tunazidiana. Kwa hiyo hapo alipo ashaniona, mradi nimetoa kombora lake hivi na hawezi akanifuata. Tabaki tu kuninyoshea vidole huko pembeni pembeni basi.
sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru. Wanamtisha wameharibu akili yake. Ndivyo alivyo walimwengu.
Na uhakika kwamba ni hiki peke yake ama kuna
Hapa hakuna kitu nilichokuwa nakiona ni hicho, maana nimeletewa kwenye ndoto. Maana nikasema nikifika huko itabidi niyafanye yote. Nishayatimiza yote. Juma kama hiki. Hiyo hapa hamna shida tena.
Wafuatiliaji wa King4 TV unaweza kuona. Haya, sasa naruhusiwa kwenda kuvaa chochote.
Anavaa chochote, mimi mwenyewe pia nafua sasa. Huwa nafua
Pia na hii nguo ni ya kesha ama una
navaa. Hiyo nguo amenirudishia.
nini akafanya usiku?
Hii nilivaa nyeusi naye niliamua.
Basi sawa ndugu yangu. Unaweza kwenda sawa.
Mimi sina la kuzungumza. Kudumu na kudumu. Yangu alivyonikabidhi kazi na ninashukuru, maana mwenyewe na mimi nilienda kama hivi sana. Lakini mimi nilikuwa sana sana nataka mimi niwe mganga, na ndio maana nilikuwa kama yule mama.
Nataka kufahamu kitu kimoja.
Tayari umefanya labda usaidizi, kinga kwa upande fulani
Sama na
na kuweza kumsaidia katika upande.
kinga anahitaji kinga, lakini sio kwa leo.
Inachukua kama siku ngapi ama?
Inaweza ikachukua hata wiki, yani yeye mwenyewe atakao, maana kinga si inahitaji vifaa. Kinga inahitaji vifaa, kwa hiyo inabidi aandaliwe vifaa vyake vile ndio apate kinga ili asipate kumchezea tena.
Na hii inaenda kuchomwa, kutupwa ama inafanya unaibeba?
Hii naibeba tu naenda kuichoma. Na amani na mimi naenda kuichoma huko ninakokwenda.
Nasema kwamba kitu kama hiki ni mfano. Mimi naogopa, lakini ni kweli inakuwa ni jini.
Ni jini ndio, lakini sasa hivi halina kazi tena.
Kwa hiyo mtu anatengeneza kabisa jini.
Watu wanatengeneza, kwa nini wasitengeneze sasa? Kibuni haya ndugu yangu, watu wanatengeneza.
Sasa mimi nataka kufahamu. Wewe pale unasema kwamba unaita walimu wako. Na wewe walimu wako unatengeneza mwenyewe?
Walimu hao wanakuja wanapo, hata hapa nilipo wenyewe nimevaa hivi, lazima wanajua hapa tuko.
Haya. Kwamba wao sio kutengeneza.
Yani hawa ni mfano kama wameniibukia tu kwa mwilini na kunipa kazi zao.
Wao wanatoka wapi?
Unajua wanakotoka ndugu yangu, ni watu ambao wasioonekana, ni viumbe ambao visivyoonekana, viumbe
Yeye hajatengenezwa na mwanadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ya kutengeneza ni kama hivi, mtu anaenda anatengeneza uchawi wake, anautuma, ni utume kwa Samu au ni utume kwa Ndama, basi anautuma na unakuwa katika mfumo wa jini.
Na anakuwa katika mfumo wa jini.
Lakini sasa kuna wale ambao walimu, ndio hao nasema walimu ambao wenye kusaidia watu ambao wanaviona hivi vitu, maana binadamu huwezi ukaviona hivi,
Sema walimu ni maana kama nao ni majini.
hao ni majini, lakini wanayaona, ambao ni walimu wema, majini mema, na majini mabaya ya kutumwa kama haya. Na majini mema ndio haya ambayo yanaibuka tu mwilini mwako na kusaidia binadamu wengine kama
Majini ya kutumwa wanaweza wakatumwa katika kutegemea na anayetuma na kusudia.
anakusudia. Mwingine anaweza kukutumia jini la kujiwasha, unajiwasha tu. Mwingine anaweza kukutumia jini unakimbia tu wewe. Mwingine akakutumia jini wewe ni mtu ambaye yani hueleweki. Mwingine akakutumia jini yani hata riziki yako kuipata shida. Yani vitu tofauti tofauti. Unaweza ukawa na jini mahaba, ila ili jini mahaba unakukia tu mwenyewe. Yani
Kuna jini mahaba kutumwa.
jini mahaba wa kutumwa wapo. Tu mwenyewe. Yani ni mfano kwa kupenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo hahitaji uwe na mwinginewe. Ndio maana unakuwa wewe kama ni mwanamume unaweza kutoka mwanamke akakupenda, lakini wewe humhitaji hata kumsikia. Mwanamke wako wewe yuko kwenye ndoto, ambaye ndio huyo jini mahaba anayekujia, unamaliza haja zenu basi. Kama ni mwanamke
Sio pia wanafunga na lisi.
anafunga na riziki, labda riziki ukishamfurahisha yeye sasa ndio atakayekupa riziki yeye. Ya Mwenyezi Mungu itabaki kidogo, ya kwake ndio itakuwa labda ndio ataileta kwa wewe. Kwa hiyo
Sawa sawa. Okay, sawa. Basi ngoja tuzungumze na Sam na pia shukuru sana.